Mtazamaji wa Manara TV, hapa nilipo ni Saadani National Park ambapo watu walikuwa wanaangalia mchezo wa Yanga live kabisa. Nipo na moja ya shabiki ambaye nimeshuhudia akiwa na vibe la kutosha baada ya Yanga kushinda ushindi mnono dhidi ya CR Belouizdad. Mambo vipi?
Mambo poa dada yake, niambie.
Mzima?
Mzima leo nina furaha ajabu leo.
Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Mwinyi Nasiri. Nipo leo Saadani naangalia mpira wa Yanga live. Yanga kwa kweli wanatisha.
Kwanza nikianza, mmepata ushindi dhidi ya CR Belouizdad ambao watu wengi sana waliamini hamtoweza kutoboa kwa sababu waliangalia kiwango chao, lakini mwisho wa siku mmeshinda goli 4-0. Hii kwa upande wako ulitegemea matokeo haya au yamekusurprise?
Matokeo haya nilitegemea kwa sababu kikosi changu kizuri na kimejipanga chini ya Engineer S. Kocha wetu mzuri, kikosi kizuri. Nimeona wa mwenyewe list kwa naitaka ndio ile ile ilipangwa leo. Sababu list ile ilimnyosha mtu goli 5. Na mimi leo imecheza amempiga mtu goli 4. Somba Halba kala Mwarabu. Yanga tuko vizuri. Saadani ndani ya Saadani. Mwananchi tunatisha kwa kweli.
Unadhani sehemu gani ambayo Yanga waliitumia vyema na kupata ushindi huu?
Sehemu ya kiungo pale katikati kuna Dr. Khalid Aucho mtaalamu, alafu kule mbele kuna Pacome Zouzoua. Yule mtu hatari sana. Yule mtu hatari sana. Umeona lile goli alisababisha yeye, akafinya akamtoa akamtazama Musonda kaka vipi? Kaweka kitu wavuni.
Umemtaja Pacome, una bleach kichwani au umemtaja tu?
Hapana, hapana, lakini nimemsurprise kwa Pacome. Nitamsurprise Pacome. Nitampa zawadi ya Kibagamoyo. Nitamleta hapa Saadani aje kutalii.
Mchezaji gani ambaye amekuvutia zaidi leo kwenye game hii? Najua unawapenda wachezaji wengi, lakini mchezaji ambaye amekuvutia zaidi Yanga dhidi ya Medeama, unamwona dhidi ya Belouizdad ambaye amecheza vizuri zaidi?
Mimi hasa katika mchezaji Yanga hata akikosekana ninaumia. Didier Diarra. Yule protector namkubali sana golikipa wangu. Yule ndo nguzo ya timu ya Yanga. Kwanza haogopi. Anawaambia wachezaji, anapokea mabeki, mketa uzembe, anafoka kweli. Diarra ndo kwangu big match sana kwa Yanga. Namkubali sana Diarra.
Kwa jinsi Yanga ilivyocheza leo, unaiona Yanga ikielekea fainali au tunafika nusu?
Kwa mzigo ule, Yanga finali mama. Yanga finali kwa mzigo ule. Hata kikosa nusu sio mbaya. Malengo yetu ya engineer tumefika kile kiwango chetu kwa kutaka engineer. Kwenye makundi tunavuka mbele. Lazima finali tutaingia. Yanga tuko vizuri. Hii salamu, hii salamu. Hii salamu.
Jana lakini kulikuwa na mchezo wa ASEC Mimosas pamoja na Simba. Mchezo huo umetoka bila bila, lakini kuna baadhi ya mashabiki wa Simba ambao wanasema wao pia wana nafasi. Mtani wako kwenye hili unamwongeleaje?
Kwanza mtani namshauri hizi mechi za ndani azicheze, asiogope. Zile zinampa faida lakini mwenyewe haelewi. Mtani sijui kama atafika mbali. Kidogo anapumua pumua kwa mbali, lakini sidhani mtani.
Unaona watoboi kabisa.
Hawatoboi, hawatoboi. Tutabeba safari mbeleko. Kama tumebeba.
Neno lolote la kuambia mashabiki wa Yanga ambao wamefuatilia mchezo huu lakini wamepata ushindi mnono ambao natumaini sehemu mbalimbali wanashangilia kupitia Manara TV, lolote la kuambia mashabiki wa Yanga?
Mimi nawaambia washabiki wa Yanga nchi nzima, tuombee timu yetu dua na mechi ya mwisho tushinde kule Misri kwa kishindo. Tuingie finali moja kwa moja, robo finali kwa kishindo. Tuombee dua, tusupport viongozi, tuwasupport wachezaji, tuwasupport na wafadhili wetu JSM, ambaye JSM naye anatupeleka juu. Kwa kweli JSM mpaka ni nguvu yake mojawapo. JSM ameshiriki Yanga kufika mahali kama hivi. Pia na serikali iko na mkono wake Mama Samia, kila goli anasema milioni 10. Tuna milioni ala tumetoa milioni 40.
Kwa hiyo leo mmetoa milioni ngapi?
Milioni 40 haina mambamba. Imeshathibitishwa tayari. Ishathibitishwa. Yanga inatisha kwa kweli. Na Manara TV iko vizuri.
Asante sana, nikushukuru sana. Bana, huyo ni mmoja wa shabiki ambaye amefurahia ushindi ambao wameupata leo dhidi ya CR Belouizdad. Watu wengi sana waliokatia Yanga tamaa, lakini waonyesha kile kiwango ambacho siku zote wanasema Pacome Day kitaalam zaidi, imeenda kitaalam vile vile. Mimi naitwa Miss D na hii ni Manara TV. Nyuma ya kamera Nodi 7 ambaye amefanya tunaonekana vizuri kabisa.
Mwananchi!
Bye.